Uchumi wa Ujerumani utachukua muda mrefu katika kusawazika. Uchumi wa Ujerumani uko mbioni kwa mdororo mrefu zaidi wa baada ya vita na mwaka wa tatu mfululizo wa kupunguzwa na unatarajiwa mwaka 2025 kulingana na taasisi ya utafiti ya HRI. Taasisi hiyo inatabiri kupungua kwa asilimia 0.1 mnamo mwaka huu wa 2025 kufuatia mikazo ya asilimia 0.3 mnamo mwaka 2023 na asilimia 0.2 mnamo 2024. Mdororo huu wa uchumi unazidi kuwa mdororo wa miaka miwili na wa mapema zaidi katika miaka 2000 na unaonyesha athari zinazojumuishwa za shida za nishati, mfumuko wa bei ambao unaendelea na janga la COVID-19. Uchumi wa Ujerumani uko katikati ya mgogoro wake mkubwa zaidi katika historia ya baada ya vita. Mwanauchumi mkuu wa HRI Bert Rurup alisema changamoto ya idadi ya watu kama vile idadi ya wazee inaongezeka, lakini HRI inakadiria uwezekano wa ukuaji wa Ujerumani katika uchumi wake unashuka kwa asilimia 0.5 kila mwaka. Uchumi wa Ujerumani uko mwanzoni mwa kasi kubwa ya kuzidi kuporomoka, Rurup alibainisha. Data rasmi kutoka katika ofisi ya takwimu ya shirikisho inayotarajiwa kutolewa Januari 15 ina uwezekano wa kuthibitisha upunguaji huo ambao ulikuwa kwa kasi katika mwaka wa 2024. Ingawa HRI inatabiri ahueni ya kawaida katika mwaka 2026, ukuaji unatarajiwa kufikia asilimia 0.9 tu, chini ya viwango vya kabla ya mdororo huo wa uchumi. Benki Kuu ya Ujerumani pia imerekebisha mtazamo wake wa ukuaji wa uchumi wa mwaka 2025 na kurekebisha kutoka asilimia 1.1 hadi asilimia 0.2 mnamo mwezi wa Desemba. Kuhama kwa Ujerumani kutoka kwa gesi ya Urusi ya bei nafuu hadi gesi asili inayoyeyushwa zaidi na ghali kutoka Marekani kumeongeza gharama za nishati na kuathiri sana wazalishaji na wafanyabiashara wadogo. Kupanda kwa gharama kumesababisha kuzima na kufilisika kwa tasnia zote, lakini pia katika uzalishaji wa magari. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo 2022, Ujerumani ilitegemea gesi ya Urusi kwa zaidi ya nusu ya mahitaji yake ya nishati. Kufuatia vikwazo vya Umoja wa Ulaya kwa Moscow, usambazaji wa gesi ulipunguzwa sana na kukatwa kabisa. Mnamo Septemba 2022, mabomba ya Nord Stream ambayo yalisafirisha gesi ya Kirusi hadi Ujerumani yaliharibiwa na milipuko. Mnamo Januari mosi 2025, Urusi ililazimika kusimamisha rasmi usafirishaji wa gesi kwenda Umoja wa Ulaya kupitia Ukraine. Sekta ya mauzo ya nje ya Ujerumani, haswa utengenezaji wa bei ya juu, inasalia kuwa moja ya nguvu chache katika uchumi. Hata hivyo, inakabiliwa na changamoto kutokana na kutokuwa na uhakika wa kimataifa na bei ya juu ya nishati ambayo inaipata katika kipindi hiki kutoka nchini Marekani, tofauti na ile ambayo ilikuwa ikipata kutoka nchini Urusi. Upotevu wa nishati ya bei nafuu ya Kirusi na gharama zinazoongezeka zimefanya kurejesha kuwa ngumu. Kansela wa zamani Angela Merkel hivi karibuni alikosoa uamuzi wa kuachana na gesi ya Urusi. Katika mahojiano yake na TV ya France 2 mnamo mwezi wa Desemba, aliita mpangilio wa zamani kuwa hali ya kushinda, akisema ulipatia Ujerumani nishati ya bei ya chini wakati sasa bei imelipuka. Mgogoro wa kiuchumi umekuwa suala la dharura kwa Wajerumani. Kura ya maoni mwezi Desemba ilifanywa na shirika la utangazaji la umma la ARD ilifichua kuwa uchumi huo ndio jambo linalowasumbua zaidi wapiga kura. Uchaguzi mkuu wa mapema uliopangwa kufanyika Februari 23 unafuatia kusambaratika kwa muungano wa mrengo wa kushoto wa kansela Olaf Scholz mnamo Novemba mwaka 2024. Hata hivyo, uchumi wa taifa hilo uliodorora ndio chanzo kikubwa cha kusambaratika kwa serikali hiyo iliyokuja kusababisha kuvunjwa kwa serikali, lakini pia kuanzisha uchaguzi mpya kwa ajili ya kutafuta viongozi ambao watakuja kurekebisha uchumi huo. Hata hivyo, kansela Olaf Scholz ni moja kati ya viongozi ambao wataonyesha ushindani katika uchaguzi huo, licha ya kwamba katika kipindi hiki anaonekana kupoteza umaarufu wake hasa kwa Wajerumani. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.